Ndoto yangu nilikuwa napenda kuwa mwalimu.
Kuwa mwalimu.
Ndiyo.
Mhm. Mwalimu wa
Mwalimu wa shule ya msingi.
Mhm.
Ilitokea tu ghafla macho yakaacha uoni.
Mm.
Nilikuwa naona vizuri tu.
Mm. Mm. Na sasa hivi ulisoma mpaka
Nimesoma mpaka form 4.
umemaliza form 4.
Ndiyo, shida sababu ya mitihani nani macho, mtihani sikufanya vizuri.
Mm. Na ulishaenda hospitali kubwa ukapima macho?
Nilienda wanasema hawaoni tatizo lolote, kwa hiyo ndo naendelea tu kupewa dawa ya kutuliza mishipa.
Mm. Mm.
Ndio, natamani kulisiti
Mm.
ili nifaulu niendelee tena na nani baada ya hapa.
Na mlishawahi kwenda ku labda vipimo vya macho katika hatua, kwa sababu anasema hakuna sababu, yani ilitokea tu haoni. Huyu mtoto inabidi akapimwe, tuangalie, kwa sababu kama hakuna sababu yoyote lazima tujue chanzo cha ulemavu wake ni nini, na tukishajua chanzo sasa tutajua kwamba anatibika au hatibiki.
Mm.
Lakini yeye unaona msukumo wake ni kuwa mwalimu, na mpaka unaona ubunifu wake hapa, mpaka ametengeneza tape measure ambayo ina ya nukta nundu, si ndio? Ina nukta, lakini bado anatamani, anasikia kwamba ningeweza kuwa mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuwa mwalimu wa chochote, ili mradi kuwa mwalimu, sio? Ndio msukumo wake.
Mm.
Sasa kwa mchango huo wa yeye kuwa mwalimu, mimi huyu binti nitamchukua kumsomesha mimi, nitamchukua kumsomesha ili afikie ndoto yake, na itabidi achukuliwe hapa chuo aende akapimwe, pole pole, akapimwe na madaktari watuambie, dokta utusaidie, muende na mtaona namna, mchukue apimwe ili tujue mpaka mwisho tatizo lake la ulemavu limetokana na nini. Alafu pili tuende kuona kulingana na wataalamu watakavyotushauri ni ualimu gani ambao anaweza akasomea na kwa level yake hiyo ilipo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha sasa yuko ameishia form 4, sio?
Yes.
Anataka risiti ili aendelee. Mimi nitapambana naye sekondari mpaka chuo kikuu. Mungu amsaidie.